Kaze Anne.
Murakoze. Amazina nitwa Nyamugisha Anne.
Yego. Uri umuki Nyamugisha?
Ndi Munyamugisha ni ukuri.
Umurara wawe uri umusinzira?
Ndi musinzira.
Asante.
Ndabashimiye mwese mwatukurikiye kuri channel.
Ushimira abagutumiye.
Ndamuzi nitwa nde?
Najua sana.
Ndashimira John antumire kuri channel ya Yiwe.
yiwe.
Tuzogaruka.
Asante, karibu.
Kabisa. Tuzogaruka. Uyu ni munsi wa mbere tuzogaruka. Mukore subscribe.
Bahaye ikaze cyane abakunzi bacu, turabiyegereje, turushimiye ko mukomeje kudukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi noneho ntusanzwe, ni umunsi uri special, twazanye umumama mwiza w'umusinzira mwiza cyane, araza kubibwira, na yitwa Nyamugisha Anne. Nawe wibaza impamvu mvuze ngo ni umukobwa w'umusinzira mwiza. Reka tumuhe umwanya yivuge, hanyuma tubone kwinjira mu kiganiro cyacu nyirizina. Kaze Anne.
Murakoze. Amazina nitwa Nyamugisha Anne.
Yego. Uri umuki Nyamugisha?
Ndi Munyamugisha ni ukuri.
Umurara wawe uri umusinzira?
Ndi musinzira.
Asante. Uyu rero ni umudamu w'umunyakenya. Murabona abantu benshi bari batangiye kubona ko asa n'Abanyamurenge kandi niko bimeze. Reka tugiye kuganira ikiganiro kigufi, atubwire ibyiza yakundiye Abanyamurenge, hanyuma tumubaze n'ibyo ni natwe turamubwira icyo twabakundiye, hanyuma tuze gusoza n'ikiganiro kigufi. Nitaendelea na Kinyamulenge ama Nitachanganya.
Changanya. Nitachanganya.
Nataka nitakuwa nasema kwa Kinyamulenge alafu ni translate.
Okay.
Niye mico myiza wabonye mu Banyamulenge? Hiyo umesikia?
Kabisa.
Iyo hebu tujibu sasa.
Aha, umuco mwiza. Ile kielekezo mzuri nimeona kwa Wanyamulenge ni tuseme tabia, kupenda Mungu, kupenda ndoa na kupendana, kukuwa na umoja. Hiyo ndio kitu imenifanya inilete pamoja sana kwenyu kwa karibu. Hiyo sana. Kwanza kwa kukua mko kitu kimoja, hiyo inamaliza kila kitu.
Ni kweli.
Hakuna kitu inaweza watingisha. Juu hata kwa Bible wanasema si kuna wale walijenga ile tower wakiwa kitu moja. Mungu akaona itafika juu sana, Akawachanganya lugha.
Watamufikia.
Lakini mkiwa yani kitu kimoja, kila kitu inaenda sawa.
Asante.
Yes.
Watu wanaweza taka kujua ule mukongo wa kwanza mumekuwa rafiki mpaka ukaiga kitu mzuri kwake, mpaka ukapenda community yote, mpaka sahii unashiriki kwa Wakongo. Huyo mtu mumejuana aje? Ni nini kizuri umeona kwake mpaka mka communicate, mpaka ukakuwa na yeye, Kakuwa mtu wa karibu?
Changiana. Kitu ya kushangaza ni tumejuana mara ya kwanza na mtu anaitwa Pastor Intigons. Yeye ndiye amenialika kwa church mara ya kwanza. Aha. Ya, venye tumekaakaa kidogo kwa community yetu tu, ndio tukajuana na mama anaitwa Nyihash, Mama Christian.
Ndio.
Huyo ndiye amenialika kwa church ya Zion, lakini kwa kuingiana sana ni mama anaitwa Angie Kirenga, chair lady wa Kasarani yote.
Yes.
Huyo ndio tumekutana na yeye, I think nilikuwa nimemaliza, nilikuwa naeneza mwaka kwa Zion. Hapo ndio tumeonana. Huyo ndiye amekuwa amenishikilia. Huyo ndiye tumesikizana na yeye sana. Huyo ndio amenifunza kukenyera, amenifunza kupika hizo chakula za kwenyu, amenifunza kuishi na mzee ama kusema kuishi na family. Huyo ndiye naweza sema role model yangu.
Okay, ndio.
Huyo ndiye amefanya niingiane na watu sana. Akienda mahali, "Ana, twende, Ana, twende, uvae, uvae, ukae hivi." Huyo namshukuru.
Asante.
Kirenga, mahali ako, Mungu ambariki.
Kirenga, mahali ako, Mungu ambariki. Najua atasikiza hii video.
Atasikia.
Sasa hii unajua kukenyera?
Sana.
Asante sana.
Sana.
I wish kiganiro tutafanya utakuwa umekenyera mzuri.
Nitakenyera. Kwanza nitavaa gana.
Ai! Hata unajua na majina.
Na majina. Kuna ya Rwanda, kuna ya huku Eastleigh, kuna yote.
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 Asante sana Ann Nyanduhura. Alafu Nyamugisha, Nyamugisha. Alafu Nyamugisha. Wakati mmeanza hii, muda yote mmekuwa na ndugu yako
Kirenga.
Kirenga. Kuna rafiki wengine umepatana, umejuana nao saa hii kupitia Kirenga, ama ni huyo tu hataki ukuwe na marafiki na watu wengine tu? Tumupigie saa hii tu.
Huyo roho yake haina ubaya. Mkienda kama ni mshinga, kama ni kitu mzuri, kama ni chama, ni yeye wa kwanza kukuitia. Kama ni kitu yote mzuri, ameniunganisha na watu wengi na wengi na wengi kabisa.
Asante.
Hata kwa church ni wengi tunasikizana, si ati ni huyo tu, lakini huyo
ndiye number one Asante.
wa karibu sana.
Hapo sasa Kirenga amefanya mzuri kufanya ujuane na watu wengi mzuri. Juu hatutakaa sana, nataka venye umejua hii mico yetu ya Wanyamulenge na unajua yenu. Ni nini mico yenu, yani mila yenu, mnaweza taka sisi Wakongo tuwe nayo? Kuna ile umeona hii Kirenga Hana hii na hii kitu ni mzuri.
hana hii.
Yenu ya Wakenya nataka hii afanye hii ni mzuri, kama kukenyera, kama ni nini mnataka ajue Ya kwenu.
ya kwetu? Ya kwetu, labda ajue kupika chapo.
Huyu Kirenga sasa aanze kujua kupika chapo.
Kirenga asikie hii maneno.
Na wengine.
Na wengine wenye hawajui. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ai, ingine? Sioni ingine. Ingine naona ni kama tuna balance.
ingine inaenda Mna balance. Ile Kirenga hajakwambia ama umeona ile chakula ile ya wanapenda kabisa, ile ya main chakula yao wamekwambia ni gani?
Yao?
Ama umeona ni gani?
Naona ni ugali.
Ni ugali. Umejua.
Nimejua.
Sana.
Ni ugali.
Hata na mimi nikifika nyumbani kwako, ugali ndio number one.
Ni ugali tu.
Ni ugali na maharagwe.
Ibishimbo.
Ibishimbo. Hiyo inaenda ni mzuri. Alafu Kirenga, nako Nyamugisha. Kwa harusi ya Wakongo, ya Wanyamulenge na yenu, gani, kuna tofauti gani?
Tofauti ni kubwa. Nakumbuka harusi ya kwanza tumeenda na huyo rafiki yangu Kirenga. Tumeenda huko Umoja. Nilikuwa nikakenyera, nikavaa vizuri, nikajua ni harusi. Hata haturudi nyumbani. Kwa harusi ya Wakenya, mnaenda church, wanaombewa ipeta nini, wanamaliza. Sasa baadaye kuna hiyo ya Hiyo ya reception ya kukula na nini.
Ndio.
Mkimaliza reception kama jioni hivi, wanaingia reception ya usiku. Hakuna kwenda home. Sasa mi harusi iliisha Umoja, tukaambiwa sasa muende kwa gari, muende home.
Saa 9 hivi.
Nashindwa tunaenda wapi, jua bado iko. Harusi imeisha.
Saa 9.
Saa imeisha, mumekula, mumekunywa masoda, kila kitu imeisha. Muende home. Kwa Wakenya ni tofauti, hadi mtalala hadi kesho yake.
Ni ile kitu ina take time.
Sana sana sana. Lakini pia hii ninaona hii yenyu inaleta respect. Juu ni kitu hata kama mtasherehekea baadaye, mnasherehekea kwa nyumba. Hiyo ingine ni kama inaleta kelele na kukosana mingi. Afadhali tu mnamaliza vizuri na heshima yenyu Mapema, watu wanaenda nyumbani, wale wako wameolewa na watoto wanaenda
mapema. nyumbani. Na ukiangalia hata kama imechukua muda mfupi, lakini wamejaribu kufanya kila kitu.
Wanafanya kila kitu. Wanafanya dot, wanafanya reception na wanafanya ya church.
Yote.
Yote kwa pamoja.
Na wanajaribu kuharakisha.
Na wanaharakisha na kunakuwa na inakuwa mzuri sana.
Iko na uwepo.
Napendanga.
Asante.
Napenda sana. Na wanavaa smart.
Kwa harusi?
Hii wanavaa, hii ni mkenyero.
Hii mkenyero.
Hiyo. Na wababa wanabeba hii nkoni.
Hii nkoni, fimbo ya
Wanakuwa wa smart.
Asante.
Culture yenyu ni mzuri.
Asante sana.
Tutajifunza mingi kwa hiyo.
Hata umejua mingi. Hata umeanza kujua mingi sana. Ukijua tu kukenyera, na ukijua kukenyera, ujue unajua kupiga ugali, kusonga ugali.
Hiyo yenyu imenishinda. Inakataa kuisha hiyo unga. Ni ngumu.
Sasa tukitoka hapa tunapigia Kirenga ajaribu akufunze hiyo mambo ya kupiga ugali, ujue kila kitu.
Mpaka hiyo.
Asante. Kirenga. Sorry, Nyamugisha.
Yego.
Tukimaliza, tukikaribu kutamatisha hii kiganiro, unaweza kuwa uko na mahali unaongea hii mambo ya culture za Kikongo na Wakenya yote yenye umependa.
Niko na channel inaitwa Koi's Diaries. Ni kusema Koi ni jina yangu. Diaries ni kusema ni kitabu ya kuandika kila kitu, kila kitu, kila siku.
Kila kitu yenye umeona kila siku.
So every day tutakuwa tunaangalia kuhusu hiyo community, venye wanaishi na sisi, venye wanaishi kwao, culture yao, food zao. Tuna explore kila kitu yenye ni mambo yao.
Aha, tunataka kutamatisha kwa lugha, kwa Kinyamulenge. Sasa wewe ndio utaaga hii watu wenye wamekufuatilia hapa kwa lugha ya Kinyamulenge, alafu tumalize hii kiganiro.
Ndabashimiye mwese mwatukurikiye kuri channel.
Ushimire abagutumiye.
Ndamuzi. Yitwa nde?
Unajua sana.
Ndashimira John antumire kuri channel ya Yiwe.
yiwe.
Tuzogaruka.
Asante, karibu.
Kabisa. Tuzogaruka. Uyu ni munsi wa mbere, tuzogaruka. Mukore subscribe, mu like, mu share. Tuzogaruka ni ukuri.
Asante. Murakoze cyane Nyanduhura. Nyamugisha, iko Nyanduhura mnafanana sana. Nyamugisha. Hii Nyanduhura inatoka wapi sasa? Ama ni venye umesema Ann?
Ni Anna.
Ni Anna. Kuna Anna Nyandura mwingine anajulikana kwa TV.
Hiyo episode yote ameniita Joshua.
Nyamugisha, tunashukuru. Turagushimiye cyane.
Asante.
Tuzongera tukugarure hano uganiriza abantu, ufite ubwenge kandi uri mwiza, uzi kuganira.
Amen. Asante.
Abantu bagende kuri Anne Diary.
Koi's Diaries.
Coin Diaries. Coilis.
Koi.
Koi Diaries. Wafanye subscribe, washare. Anaongea mambo mzuri hapo sana. Utapenda. Abanyamurenge bagenda aho ngaho bakande subscribe, bashare, asigaye bazaguma bumve amakuru yawe. Turagushimiye, urakoze cyane.
Asante.
Naho utaha.
Asante. Murakoze.